The culprit came and they removed the direction of the gate from that side to this side is when he took over. So he started to construct. So what he made us to be so nervous is that when he started to construct the construction, he was threatening us. So at us sometimes some people feared of their lives and they went out. So when we came back, so when we took over, it's now when they wanted to plan so that they came to attack us. If there's a dispute, there's a way the dispute is supposed to be solved. But I think with the knowledge I have, with the information I have, I think the property belongs to Tome farmers, as it is by now. So anybody trespassing, I think it's conflict of interest.
Mkazi wa hapa, na tumekuwa na tatizo kubwa sana la kuwa huku kuna watu wanatembea usiku, watu wanajenga usiku, hatujakuwa na usalama huku. Tunashangaa tangu lini watu wakakubalishwa kujenga usiku. Tumejaribu kuripoti na ni kwa chief, nikaa bado hachukulii kitu kwa makini juu hatulali sisi. Kama mimi naishi hapa hatulali. So naweza taka kuomba serikali ama the necessary authority wakubali, watufuatilie, wajaribu kufuatilia hii maneno ndio tuweze kuishi na amani kama wakazi wa hapa. Cha ploti sijui hasa ni nani, lakini sisi kama wakazi shida yetu ni moja, hatuna amani hata usiku, watu kutembea. Na hii ukiangalia huku ni controlled estate, so huku watu hawafai kuwa wanaingia kujenga hata usiku, hatujui kama na barua. So our concern kama wakazi ni kuwa tupate amani, juu hata tukitoka nje tunashangaa nani hao wanaingia ovyo ovyo. Dhani wako na stakabadhi za kujenga, juu kama wako nazo hangekuwa anajenga usiku na kuingiza vitu zao usiku wa manane. Welfare hapa tunajaribu kusikiza juu mi nimekodi hapa, lakini najua wanahusika, wanajaribu kuangalia ni nini inaendelea pia wao.